Kabila la Wandamba lina matambiko ya aina mbili. Matambiko ya kwanza ni matambiko ya kila mwaka ambapo tunapika pombe inaitwa ya mahoka. Kwa hiyo kila mwaka kila familia inatakiwa ipike pombe kidogo kwa ajili ya kumbuka marehemu wao. Kwa hiyo pombe ya mahoka ni lazima iwe pombe ya mpunga. Na kwa hiyo chakula kitakacholiwa siku hiyo ya pombe ya mahoka ni lazima iwe ugali wa mpunga. Hauwezi kuwa ugali wa nafaka nyingine yote. Na mboga yake ni lazima iwe kuku. Na huyo kuku lazima awe hajaungwa. Kwa hiyo kiungo pekee kitakuwa chumvi. Kwa hiyo ndio pombe ya kwanza. Lakini pombe ya pili ni pombe ambayo inapikwa takriban siku 40 toka mmezika. Kwa hiyo pombe hii inaitwa litapatapa. Pombe hii inaitwa litapatapa. Kwa hiyo pombe ya litapatapa ni kama ndio 40 kwa siku za kisasa. Itapikwa siku hiyo, na baada ya hapo mtapika pombe ya pili baada ya mwaka. Mtapika pombe inaitwa lipwela. Kwa hiyo litapatapa ni siku ya 40 na lipwela ni baada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo katika pombe hizi zote itakuwa ni kwa ajili ya kuomboleza, na kwa hiyo pombe ya mwisho ya lipwela itakuwa ni kwa ajili ya kurithi, kwa maana ya mbala na kurithi ya marehemu, mke wa marehemu. Kwa hiyo mke wa marehemu na mali na watoto wake kwa kawaida wanarithiwa katika pombe ya mwisho itakayopikwa baada ya mwaka. Mwanamke akifariki, basi katika mfumo wa Wandamba mbala inakuja tu iwapo mmefiwa na mme. Lakini akifariki mwanamke basi mme zamani kabisa anachukuliwa mdogo wa huyo marehemu kama yupo, atachukua nafasi ya dada yake. Lakini kwa ujumla mbala tunazungumzia pale ambapo mume amefariki na ameacha mke na watoto, na kwa hiyo watoto watarithiwa na moja kati ya ndugu wa kiume. Lakini mbala ya kurithi mke na watoto itakuwa ni kwa ridhaa ya mke. Kwa hiyo mke atajadiliana na moja kati ya ndugu, moja kati ya ndugu wale waliobaki, na kwa hiyo atakayemkubalia ndio atakayekuwa mume wake kuanzia mpaka leo. Kwenye baadhi ya familia sisi wengine tunatokana na familia za hivyo, kwa hiyo ni kitu ambacho kwetu ni halisi kabisa. Za kisasa zinajua jinsi gani ya kuishi maisha ya kisasa. Kwa hiyo iwapo wataamua kurithi, basi utaratibu wa kupima utafanyika. Lakini msingi wake inakuwa ni kuendeleza familia ya marehemu.
Na kwa sasa kitabu kimeshakuwa tayari, anahitaji kukipata, wanakipataje?
Kitabu kinapatikana kwa namba za simu, atakayeweza kutufikia kwa namba za 0757 55 1193 na 0699 210 109. Akitumia hizo namba atawasiliana na sisi na tunaweza kumpatia kitabu. Kwa sasa gharama ya kuchapa kitabu imekuwa kubwa sana, lakini kwa sababu ya huduma kwa jamii, kitabu hiki badala ya gharama yake halisi ya 35,000 kitauzwa kwa bei ya punguzo ya 25,000.